Kuya hapa tunadépendre na Mungu, na kwa ajili ya ile utaweza kuombea roho yako, ukisema neno kwa ajili ya roho yako. Tutakuwa tumefunga macho yetu, na pale utasema neno. Tafuta akani akani sema tena.
Nitafuta
Jina lako litukuzwe Mungu, wewe ambaye tunaishi kwa ajili yako, tena ambaye sisi ni kazi ya mikono yako. Hata katika upotevu wetu ulitutafuta, ukatuondosha kwa mabaya na ukaturudisha kwako. Kwa hivyo jina lako litukuzwe hapa katika ibada hii ya leo. Wamama wamekuja, vijana wamekuja, wababa wamekuja, hata na wazee na watoto. Sote tunataka tuweze kukuona wewe. Kwa hivyo ninaacha somo hii asubuhi kwa mikono yako Mungu, ambayo unaweza kusema na vitu visivyoweza kusema, kwa sababu tuliona ukisema na Musa, ukisema na Abrahamu. Kwa hivyo na mimi useme nami. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tutakaa somo ambayo inasema ni somo fupi ambayo inasema wokovu mtimilifu. Somo yetu tunasema inasema wokovu mtimilifu. Ilikuwa siku moja mtu akatuuliza, anasema kulikuwa msomo zetu tunazoea tu kusema kuokoka, wokovu, kuokoka, kuokoka. Inaweza wezekana labda na wewe ukuwe na njoo vile uko unajiuliza. Nasema kulikuwa somo zetu za mingi zinasema tu wokovu, zinaita watu tu wokovu. Na inawezekana umezichoka sababu zinasema wokovu kila siku, kila mara ni wokovu. Mafarishi tunaita watu waokoke mkanisa, na unaweza sema saa mwingine eske hawajui gisi tushaka okoka, hawajui gisi tushaka sikia. Wapendwa, wakati Yesu alikuwa hapa, mafundisho yake kila mara aliita watu kwa toba na kuwatayarisha juu ya ufalme wa Mungu. Na ilionekana wengine walichoka na mafundisho yake, lakini wenyewe walisikia ile mafundisho walipona. Ili kukuita kumambo ya wokovu, si kwamba tunakuita mchama, hatukuite mchama fulani, chama akose cha wazalendo wala chama yenye iko, tunakuita kuingia katika uzima wa Mungu. Njoo lengo ya kila mara somo zetu kuelekea kuita watu kwa wokovu. Jambo lingine, batu mingi na wewe wako hawajajuaga kama kuokoka ni nini, na ile njoo inaacha hata na katika kundi ya Yesu na Yuda anawaende Mungu. Wakati yenyewe Yesu njoo mbinguni, Yesu njoo uzima, na Yuda iko Mungu. Sababu watu mingi hawajajuaka kuokoka iko nini, hawajua wokovu ni nini. Na maisha yenu kote kwenye tunapitaka wala kwenye tunashinda, tungali naona zambi zikitambala kwa watu tena malheureusement, na tuko nasema tushakaokoka. Au tena inafika wakati mmoja somo ya kuita watu kwa wokovu inakuchokesha. Ndio maana tutakazana tukueleza juu ya neno ile inasema wokovu mtimilifu. Jambo lingine hii inaacha tunakazana na somo za kuita watu kwa wokovu ni kwa sababu wenye dhambi hawatafanya nini? Hawataona Mungu. Hivi tunapokuita kwa wokovu hatukukosea, lakini tunataka njia yako iweze kukuongoza mpaka uweze kuona Mungu. Kwa sababu ya hiyo tutaweza kufungula somo yetu au teksti yetu iko kitabu ya Danieli. Danieli sura yake ni ile ya 9 na shairi yake ni ile ya 24. Wakati Mungu alitengeneza wokovu, Mungu hakutaka atengeneze wokovu au vipande vipande au nusu nusu, eti kwamba mtu akiokoka aokoke nusu au mwenye dhambi nusu, tena awe mtakatifu nusu. Mungu alipotengeneza wokovu haiko jumla alitengeneza. Wakati Mungu alitengeneza wokovu, alitaka atengeneze wokovu yenye iko complete, yenye inaenea na ambayo kwa leo tunaita wokovu mtimilifu, ili kwamba mtu akipokea wokovu roho yake iweze kusafishwa, tuweze kuona na mwili yake ikikuwa safi, tuweze kuona na maisha yake ya kawaida pamoja na watu iweze kubadilika, na ingine tuweze kuona na vitu vingine vilivyokuwa vinashindikana vimeanza kuwezekana, vyenyewe vinahusu wokovu. Hivi Mungu alitengeneza wokovu mkamilifu ili kwamba mtu atakapopata ile wokovu aweze kukamilika. Sasa pale ndio alisema mwile kitabu ya Danieli. Na mwile kitabu ya Danieli ambayo tunataka isoma, niwaambie tunaweza eleza maneno ya wokovu, lakini tena Mungu hakutaka akazie watu wokovu. Alipenda ikuwe chaguo ya mtu, ikuwe shua ya mtu. Sababu Mungu alipoumba mtu alimuumba tofauti na nyama, ili kwamba aweze kujua kia mzuri na aweze kujua mbaya. Kwa nafasi pengine ndio kwenye Mungu alisema nimeweka njia mbili katikati mbele yako, shua ni yako, shua ni yako. Alafu Mungu alitengeneza wokovu mzuri tofauti na amri kumi, tofauti na sheria yenyewe ilikuwa inaandikwa ili kwamba watu waweze kuitembelea jinsi inaandikwa kwa nafasi zao. Tusome verse yetu Danieli sura ni ile ya 9 au ya 9 na shairi tusome verse ya 24.
Danieli sura 9
Tusome verse 24.
20 inasomeka hivi: muda wa majuma 70
Mungu alipopanga kuleta wokovu, Biblia inasema alileta muda,
Muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako
na ile muda itakapoenea, ndiyo
na juu ya mji wako mtakatifu,
watu wenye wanaishi mjini sawa sio hapa, ndiyo
ili kukomesha makosa
kitu Mungu atafanya ni makosa ikuwe mwisho yake,
na kumaliza dhambi
na dhambi ziishe zisisikikane,
na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu
na Mungu atafanya kitu yenye wanaita upatanisho,
na kuleta haki ya milele
na kile kenye kilikuwa kiovu Mungu atakipatia haki, tena haki ya siku moja, haki ya milele.
ya milele, na kutia maono na unabii muhuri na kupaka na mafuta yeye aliye mtakatifu sana.
Na nitapakaa mafuta, yaani nitaleta Roho Mtakatifu, sababu kwa nafasi pengine Roho Mtakatifu ndio mwenyewe aliitwa mafuta. Maandiko haya yanatoka katika mawazo ya Mungu kupanga wokovu. Mungu kupanga wokovu, tunasema hakuipanga kuwa kitu ambacho mtu akipokea aokoke kinusu kinusu. Ionekane wakati mwingine amekuwa mkosaji na wakati mwingine amekuwa mtakatifu. Hivi Mungu alitengeneza wokovu yenye iko mtimilifu. Muda ilipoenea, Biblia inasema Mungu yeye mwenyewe alisema, bila watu. Mungu ndio mwenyewe alisema. Hizi ibada zilichokesha Mungu, ibada za kutengeneza, ibada za maungano, ibada za kulia kila siku mbele ya Mungu. Mungu hana salama katika roho yake. Alafu Mungu akasema, nilikuwa nasoma na nafasi pengine kwenye Yeremia 31:31 kwenye alisema atatosha vile vya zamani na ataleta vya mpya. Sio kama nanyi mshasoma hiyo verse. Ata vile vya zamani atavitosha, alafu analeta vya mpya. Ili kwamba sheria ambayo ilishindwa kuongoza watu, ilishindwa kustawilisha mtu, Mungu akasema zile sheria utaona zinaandikiwa mtoto wao. Alafu muda ilipoenea, Mungu akafanya ile jambo. Nyuma ya kutabiri anasema après 70 semaines, Biblia inasema makosa itafanya nini?
Tauti.
Itaisha na dhambi zitakoma. Sababu wokovu ni mipango ya Mungu. Wokovu haiko mipango ya watu, iko kitu Mungu alitengeneza yeye mwenyewe. Alafu tuende kwa pointi yetu ya kwanza yenyewe inasema kuokoka njoo namna gani sasa? Kama Mungu ametengeneza wokovu na ameuleta kabisa na ameutangaza kwamba dhambi zitaisha na makosa itakoma, alafu wokovu au kuokoka njoo namna gani? Au tunaweza kusema namna gani kufikia sasa kuokoka? Wapendwa, watu mingi biko mu confusion, na confusion yenye biko nayo malheureusement biko mwele confusion tena na biko mw'église. Na confusion yenye biko nayo ni nini? Confusion yenye watu biko nayo ni wakati yenye mtu anasema yeye ni mwenye dhambi, tena yeye ni mtakatifu, au yeye ameokoka. Hatuseme madini zingine, tunasema hapa kwenye tuko. Inaweza wezekana mtu iko yeye iko mu confusion. Yenye inaleta watu mu confusion ni kwa sababu watu hawajui kuokoka na tofauti zake. Wokovu iko na tofauti yake. Kuokoka iko tofauti jinsi wewe unawazaka. Sababu wewe unawaza kuokoka ni kujikaza. Na mule ndio mnatokeaka neno yenye mtu anasema, ewa nishaacha kazana kabisa, nishaacha pombe kwanza kila wakati. Mezani nyingine ile nani naiacha kwa pole pole.
Sababu kusengenya ni dhambi. Hatutakuwa tunasema washerati, wamwizi, kuko dhambi za kusengenya. Zingine inaweza wezekana na wewe zimekuvamia. Alafu inaweza wezekana na wewe useme nishaacha kusengenya kwa hizi siku. Hivi niko naokoka tu pole pole. Hapana. Tumesema wakati Mungu alitengeneza wokovu, alitengeneza ikuwe wokovu mtimilifu ambayo mtu akiipokea mara moja aweze kubadilika yeye wote, yeye na tabia yake, yeye na ndoa yake, yeye isikuwe kusema mimi niko mtu ya Mungu tu kanisa. Lakini confusion ni watu biko nayo ni nini? Ni wakati yenye mtu anaingia mu eglise, akishaingia mu eglise anaanza sema mara nishakuwa na somo, siko tena mpagani. Alafu yule anaingia mdini akijua kwamba kuingia mdini ndio kuokoka. Siku atabebea mdini pale ndio mtaanza sema iko sababu mtu haokokaki bibi. Kuokoka iko na tofauti yake. Kuna tofauti ya kukuwa mtumishi na kuokoka. Sababu unaweza kuwa mtumishi na uko badi. Haiko vile. Unaweza kuwa mtumishi na uko badi. Unaweza kuwa mtumishi na uko mlevi. Huyu tunakujua kabisa, wewe njoo, wewe njoo. Lakini wakati yenyewe tutafika kule kushamba, tunaenda ona ile kama njoo unaitaka nini, vipande viko kule chini. Mimi tunakujua tofauti na ile njoo problem yenye iko. Ndio unaona mtu yuko mhubiri ashacheza, asha jazo. Wewe unaanza kule anaokoka sana. Mimi kuokoka iko tofauti na yeye. Kuokoka iko tofauti ya kuwa hata mama mchungaji wala ya kuwa mama kiongozi. Sababu siku zangu itakuja. Njoo kwenye wazazi yetu wanapatiaka maafisi. Uko na mtoto kabisa ameanza vizuri, ameingia mkorale, na unaanza mshuhudia, unasema huyu ashakaokoka. Na unaanza msifu na kumtangaza. Na kanisa inafurahi kupata vijana ambao wamejazwa, ambao wanaingia Mungu, ambao wanamtukuza. Kama aliingia mkorale, roho yake na hiyo apata wokovu, ule mtu haiko kisi na muwazimu. Siku atafanya dhambi hapo, utagonjwa hapo siku. Sababu wakati anafanya dhambi mara moja inakuwa katastrofe. Unasema nilianza yeye. Hapana. Yeye hakujua kuokoka na tofauti yake. Wakati mmoja tunaongea na watu, tunakutana mtu anasema, bwana nilifurahia dini yenu. Hivi na mimi naingia Mungu. Maybe niko na huduma ya kuwa mwimbaji, naingia Mungu, ndakuwa mahimbi. Sisi kukuwa mwimbaji sio kuokoka. Ninawaza haiko sio kuokoka. Kuko na kazi yenyewe shamba ishafanya. Mnasema akose tumuoe, akose atabadilika, akose atakuwa vile. Na ndoa haileti wokovu. Wala peut-être jour na kazi ndio maana ni mwizi. Hapana. Kuko na mwenyewe anaweza iba na iko na kazi. Na nisiwafiche. Kuko tu mtu mwenyewe yeye anakuwa fasi, mawazo yake ni kusema ndafurahi huyu mtu namna gani? Ndakula franga ya huyu mtu namna gani? Bale watu biko. Na biko kwa eglise. Tena na biko wamejazwa. Problemu ni nini? Ulia aingie kwanza, kwenye kunatoka wokovu, yeye akaingia kwanza mjini. Na mule mjini ndio kwenye tunaita ujuzi. Mtu anajua sana. Unajua kusoma maverse mzuri, unajua kabisa kuomba tena kwa lugha, unajua. Huko walikuwa wanashitakia hapa malugha. Wale wenye vitu wanashitakia malugha. Tukitembea siku nyuma, tutakuwa kutana maisha yao inaambatana na ile lugha. Utakia kutana sana ya hapana. Hivi kuokoka iko tofauti ya kusema kwa lugha. Kuokoka iko tofauti ya kupata cheo nyingine. Kuokoka iko tofauti ya kuwa hapa. Sasa kuokoka ni nini? Nilisema hivi, kuokoka ni kupata uzima wa Mungu ndani yako. Amen. Kuokoka ni kupata uzima wa Mungu ndani yako.
Njoo kwenye mwingine alisema mkiniona haiko mimi ndio naishi. Mwenyewe naishi ni nani? Ni Kristo ndani yangu. Na wewe tukikuona tutasema ni nani ndio anaishi ndani yako?
Mm.
Tukikuona. Wapendwa, kuokoka ni kupata uzima wa Mungu. Unatembea Mungu mzima na anaishi ndani yako. Haiko kusema shingo za kunywa pombe. Frere rafiki yangu huyu ndio mwenyewe anazoea kuhubiri mkijiji na barikiwa. Papa Felicien. Haiko kusema shingo zetu ziko hapo mwisho kusema tukikunywa pombe haitapita. Si mimi nawaza na itapita. Mimi nawaza na itapita.
Ndiyo.
Haiko kusema wewe uko na kinywa ya kidogo kushinda wengine. Mimi yako haisema pombe ya mwingine inasema pombe. Wapendwa, uzima wa Mungu ndani ya mtu njoo inaumba na karakteri ndani yake. Kama vile maandiko yalisema, wakati Mungu ameingia ndani yetu anatupatia mzigo, na ile mzigo alisema iko laini, iko teketeke.
Mm. Pesi.
Yeye anatuongoza kwa vitu vyenye tunaweza weza. Si huko maneno yenye unaweza sema, mimi watasema kuya hapa eleza mzuri. Tena unasema hii si ni wote Mungu kusema.
Mm.
Na ni wewe ndio umesema. Sema mimi kabisa ile maneno sijui. Kwanza na mimi waliniambia. Pourquoi unashindwa kuisema pale? Ni sababu roho yako inachafuka. Lakini wakati uzima wa Mungu unapoishi ndani ya mtu, ule mtu mara moja inasemeka sana, alisema mkitabu ile ya Matendo ya Mitume, kwa hivyo alisema mwenye mnaona haiko mimi, mwenye mnaona ni Kristo ndani yao. Nilisema na kingine, kuokoka ni nini? Nilisema kuokoka ni kupata woga ya Mungu. Wakati unapata woga ya Mungu, njoo inaacha unaona Mungu fasi yote.
Mm.
Sijui vile mwingine alionekana kule Misri. Mtu ya Mungu alionekana kule Misri. Wakati ile makosa inakuja, mara moja kwenye aone makosa yeye anaona Mungu.
Mm.
Anasema nitafanya hivi namna gani? Mungu ndiye ananiona. Sababu inawezekana ushinde kufanya makosa juu kwa hapo. Mesi utafika kule mvile wala sasa utapata kale ka occasion mara moja na wewe hadi na wewe unakuja kutana sema ameshakuja kwanza mbili. Na inawezekana tukiuliza hata na baba yako polepole, naye anaweza sema ashafika huko siku mwana ashaonekana kama analea. Sababu ya kuleta salama, sababu na andiko ilisema sema mkuwe na salama na watu yote. Nasema nikisema hivi mtoto anaweza enda kuwa sheki, au nikisema hivi huyu bwana anaweza nipige. Leo unaweza kuwa na mwenyewe anapiga bibi yake na mwenyewe anapiga na bwana yake, sababu huko wa mama akikuikalia hautatoka. Huko wa mama huyu akikuikalia hautatoka. Vipo wapendwa, hakuna unyumba pamoja na makosa, na vitu vizuri vyote vilitengenezewa kwa watu wazuri. Nyumba haiko ya wapagani. Wakati Adamu aliletea mwanamke alikuwa anafanya dhambi, Eske alikuwa anashafanya dhambi? Lakini dhambi ilipoingia akafanya kama Mungu alifanya mubaya kumletea mwanamke, na ni yeye mwenye alisema huyu sasa.
Mm.
Si yeye mwenye alisema vile huyu sasa. Ili kila kitu chenye Mungu alifanya, wewe mpagani hauruhusiwi kuingia hapo. Ndoa haiko ya wapagani, kuolewa haiko ya wapagani. Na ukianza nyumba na mpagani, njoo mwenyewe utaleteaka washele wengine wanasema akose mtu ashibaki yake kwako, mbona na wenye kwayo nao washateseka. Ishakuwa na kuko wengine washana nenepea yao.
Mm.
Niona foto yangu ya zamani huko wakati na mimi nasema sana lakini kabisa tumetoka tu mbali. Lakini Mungu njoo mwenyewe anatufanyia tukue hivi. Mungu na mwingine mwanaweza enda hapo na ligaya. Kisha mwenyewe kutana amesha ishirini. Mimi ninaweza uwezekano. Na hiyo Kalmela ndio alikuwa anasema Anasema magumu yenyewe tunaonaka kumkunyumba ni hawa wenyewe walisema wanatupenda, wenyewe watatuchunga, wenyewe watatutunza, wenyewe watatuvumilia, wenyewe watatuheshimisha. Sasa tunafika kule, sababu isikufiche huko na valere pale ni wakati yenyewe hauenda ishi naye. Wakati yenyewe utaenda ishi naye, sura yenyewe Bwana anasema inafanana sawa, inafanana sijui sawa Yesu. Tunasema inafanana sawa shetani. Ndio vile vinaenda geuka. Sasa mwenye alikuwa anasema, mwenye alikuwa ananiambia jina ya mzuri, mwenye alikuwa anasema jinsi samaki inapenda bahari, na mimi ndio vile mimi nakupenda. Kisha njoo mwenye atakuja kuambia uone jinsi ushaanza kufanana tena. Ule
Sababu ya kutokuokoka.
ile inaonyesha kwamba nyumba haiko ya mapagani. Mungu alitengeneza tuko watu yake. Na ingine za waambie kwenye mko na omba wa kazi, na kazi haiko za mapagani. Kazi haiko za wenye dhambi. Kazi zote Mungu aliziumba kwa watakatifu. Hata ikuwe ya talaka, ile ya talaka, ile kusema huko pale kumlango ya bisi huko naita vile vilele, ile kazi inaomba tu mtu ya Mungu, haiombi mapagani. Ili ukishishua kile ungali mwenye dhambi, utoshe kwa watu ni hali na haitakuwa. Wakikuima kazi usikie fadre. Wakikuima kazi usikie sema Mungu ajili yake. Sababu Mungu hapati yake. Biblia ndio inasema Mungu hayuko mzalimu. Mungu hayuko mzalimu. Na sababu anaweza kupatia ishara, naona ukikosa utaua hapa. Kuna Mungu hapo akikosa chakula, ule mtu basi utateseka. Na kuna watu wenye wakikosa franga, ule anaweza umwa masafi hata avenir yote. Juu ya kupata franga. Bali watu bingi. Ndio maana inaweza uwezekana Asafu ndio mwenye aliwaona anasema hao viko wanabarikiwa, viko wanaendelea. Hapana, Asafu. Ule akikosa na franga anaweza kata kichwa yako. Si habari zilisikilikana jinsi hata iko na huo watu kichwa moja wanakupatia $300. Eske naomba ikupatie ile kazi na hautaenda bwana. Jinsi tunafanana na hautaenda bwana. Sababu makosa imekuvamia. Makosa imevamia roho yako mpaka na kitu kizuri ifo kibadilishe kikuwe cha mbaya. Ile ndio makosa. Alafu kuokoka ni kupata woga ya Mungu. Na ile woga ya Mungu ndio inakupa kuishi Mungu kote kwenye huko. Ile ndio kuokoka. Niliandika na ingine nasema kuokoka ni kujiachilia kwake yeye anayekuwa na uwezo wa kuokoa. Kuokoka ni kujiachilia. Mwingine alisema nifanye nini sasa? Kuokoka ni kujiachilia. Wakati mwanamke anaolewa, kusudi akile ikale mu nyumba kwenye anaenda olewa, mimi nawaza haezi loka na amefika huko, neno yenyewe anaambiliwaka, na ile neno yenyewe anaambiliwaka kama naiamini ndio itamfanya akikala mu nyumba. Mashine kusie yenyewe tuligawa ya motema. Wakati yenyewe unatoka hapa unaenda motema, kisha unaambia Mungu, nasema njoo vile madam nilishakupenda. Kama unaitika tu basi tutakuwa na wewe. Yenyewe itamfanya aonekane kwangu ni nini? Ni kama naamini yenyewe namwambia. Mungu yengine kuamini ni kuitika.
Mm.
Kuamini ni kuitika. Ili kuitika njoo inaacha leo anaweza sema kwangu ni kwake. Kuitika tu. Kuitika yake inaweza acha leo anakuwa na watoto 10. Sababu aliitika. Bo sasa angelikataa. Yaani kuokoka ni kujiachilia kwake yeye anayekuwa na uwezo wa kuokoa. Huko mwenyewe kuna uwezo wa kuokoa, haiko kazi ya mwanadamu. Sababu wewe unasemaka eske inawezekana.
Mtu kuokoka eske inawezekana? Na wakati yenye unaona wengine wanaanguka, mara moja unasema tushajua, kumbe mtu hawezi okoka. Wakati unasema vile ni sababu ulishaona mtu mwenyewe amefanya makosa tena ni mwimbaji. Lakini kuokoka iko tofauti na hiyo. Kuokoka huko verse moja iko mkitabu nilikuwa naisoma, iko mkitabu ya Yuda. Yuda mwenyewe chapitre 1 verset 24, njoo ilisema kuna yeye anayeweza kuwalinda ninyi msijikwae. Ni yeye anaweza kuwalinda ninyi msijikwae, ni ule ule mwenyewe mnapokea ambaye ni Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kama unampokea mara moja unapata uwezo ya kutembea kwenye kuko zangu sawa kwenye hakuna. Huku Kampala pastor ndio mwenyewe ashafika hapo. Wakati mimi tunafika Kampala, njoo kwenyewe unasemaka kumbe makosa haiko hata kwetu. Sababu kule kuko makosa na ya bei chini. Huko na makosa yenyewe wanakukazia kai. Wanakukazia makosa. Pastor ni témoin, sisi tuko Kampala kwenye tunazoea kufikia, njoo kwenye unakia kutana wanamke wenyewe wanatembeaka barabara na sikilisti. Si huko akose nabia kuwa samu ya mie njoo niko suguli. Me kule Kampala vile liko. Mtu anasimama kwa barabara na anavaa kasikilisti kisha anaanza kuwa anafanya hivi. Wewe unaona unazipitia. Anaanza kuwa anafanya hivi. Sasa kule mtu mmoja aliniambia aseme vale ni mtwaro. Mtwaro ni kusema 10,000 francs, kwa 6,000 francs. 6,000 7,000 francs. Makosa ya 7,000 francs iko pale Kampala kusoko inaandikiwa. Juu ya nini? Au nini njoo inaweza acha ushinde? Sababu hatuyaona kuvitu. Hatuyatembee. Huko fasi kwenye unatembea unasema akose Yesu ashakuwa alishaingia moto. Huko fasi kwenye unapita unasema na hivi ninaweza kuwa hapa. Au wakati mmoja unasema akose Roho Mtakatifu ashaenda. Sababu Biblia akasio ilisema wakati Roho Mtakatifu atatoka huko, ile siku makosa haitakuwa na huruma na kuana haitakuwa na huruma. Juu huko fasi unatembea unasema akose maana akose Roho Mtakatifu ashaenda. Ni kufuatana na wenyewe umeona. Kuvishinda ni kupokea yeye anayekuwa na uwezo ya kuokoa. Ambaye maandiko ilisema ni Yesu yeye mwenyewe. Alafu nukta yetu ya pili ilisema nini njoo inaweza acha au nini njoo inaachaka wewe unashindwa kuokoka na kuachana na dhambi za siri. Nini njoo inaacha, nini yenyewe inaacha wewe unashindwa kuokoka na kuachana na dhambi za siri? Ni nini njoo unayo yenye unasema hii njoo ishakaacha? Sababu inawezekana. Nikwambie, nilikuwa nasoma verse moja, akose tuisome. Malheureusement sikuiandika, mimi tunaweza isoma. Iko Matendo ya Mitume chapitre 17 na waza ni verset 32. Watu walisikia maneno ya Mungu, maneno ya uzima, maneno yenyewe inaweza wasaidia, maneno yenyewe inaweza acha wanapata wokovu. Kitabu ya Matendo ya Mitume chapitre 17 unaweza anza verset 32. Ilisema nini?
32 hivi.
Mimi nawaza ni pale.
Ndio. Basi wakati waliposikia habari za ufufuko wa wafu, wengine walizihaki.
Kulikuwa wakati yenyewe mtume iko na hubiri, iko naeleza hapa ilikuwa juu ya wafu. Alafu iko naita watu Kukufa kifo ya mzuri ya kuamini Yesu. Alafu wengine wakafanya nini?
Wakazihaki.
Kushindwa kuokoka inaweza uwezekana na wewe ndio unasikia. Kwanza aliokokaka muda ile aliokokaka kwa wapi? Kwanza alizaliwa siku gani? Wakati ndio unaona mtu mwenye yuko nakuambia mara moja wewe unamkamata kama mtu. Unasema huyu ataniambia nini? Uko fasi kwenye ile mbili, mara mtu akaniambia sie njoo yetu tuanze dini. Maneno yote unasema mimi naijua. Mara kwa pale unakosa kama uende au kama alafu wengine wakazihaki na wengine wakasema nini?
Wengine wakasema tutakusikiliza tena juu ya habari hizi.
Wengine walifurahia ile habari, wengine wakasema ndakianza sikiliza tena. Na ile ndio elele ya wageni mingi wetu tunakuwa nao. Mtu unashindwa kujichukulia neno yenyewe umesikia, eh? Unashindwa kuamua kuikala ile neno yenyewe umesikia, kisha unasema kama mnahubiriaka mzuri. Bo, siku napatana mtu tena nabiaka msikiliza. Ile nayo iko pale vitu yenye vinachaka mtu anabia kunyumba na ni mwenye dhambi, ijapokuwa na ngetoka hapa na nimeokoka.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na basi hivi Paulo alitoka
Paulo akajiendea yake akawaacha.
akawaacha, lakini watu wengine walifuatana naye wakaamini.
Kulikuwa grupe nyingine. Sipati kunakuwa grupe ya tatu. Ya kwanza Biblia inasema au walisifaki.
Walizihaki.
Sasa atatuambia nini? Mwachane na ile ndio mnasema. Wengine wakazihaki. Wengine wakasema grupe ya pili walifurahia maneno wakasema tutakusikiliza kule maneno siku nyingine.
Tutakuyaka siku ingine pana leo
Wengine wakasema nini? Wakasema mwenyiko na hii maneno ya uzima. Tunaweza mwacha aende.
wakafuatana naye.
Wakasema tutakufuata. Tena Biblia inasema wale watu waliamini. Sababu gani yenyewe na wewe unaweza acha ushindwe kukamata maamuzi?
Na maisha yao ikarudi.
Kwa sababu niliandika nafasi nyingine, mimi nasema wokovu ni engagement yako kwa Mungu. Unakamata engagement jinsi ulijiangajaka kuingia mnyumba, unasema na mimi naenda mnyumba, sababu kule mnyumba mimi nawaza nilale kwenda bakia jinsi nilikuwa, sababu kule utaanza enda wasikia sio bila shakuwa upele eske ulitoka kwenda wao kule kidogo hapana. Juu ya nini tunaitika kukuwa upele? Sababu ulijiangajaka kwenda zao. Kuna wengine mwenyewe ile kujiangaje kwenda mnyumba ishakaenda acha ananenepa tena mbaya. Na wengine washasema mimi sitaki yangu kuolewa, kuolewa ni kwenda nenepa nenepa mbaya. Mimi nawaambia si wenyewe tunajinenepea yetu mko na tuacha huru. Sababu na nyinyi mko kule mshatafuta munene mshakukosa. Sasa kama mshajinenepea yetu, sasa tunachukiwa vizuri.
Amen.
Mwache tupumue. Alafu wengine wanasema mimi mama ya nyumba sihitaki. Wewe kuenda mnyumba iko engagement hiyo umekamata. Na kuokoka nayo ni engagement. Unasema désormais mambo ya makosa sihitaji tena, sababu nimesikia jinsi Yesu amekufa kwa nafasi yangu.
Amen, amen.
Kuokoka ni engagement yenyewe, na wewe ukikamata unaweza saidiwa. Alors watu mingi walishindwa kuokoka, hata na Mafarisayo mingi wakati Yesu alikuwa huko walishindwa kuokoka. Sababu iliacha wanashindwa kuokoka, na nyingine niliandika ni cheo. Uko na cheo yenyewe, ukipata cheo kisha unafurahia maneno ya Mungu na unasema, nikisema mimi naokoka watu watasema maana hii siku yote njoo sasa naokoka. Cheo. Wala mwingine anasema nikiokoka maana kazi yangu inaweza ishi. Huko na wanakataa kuokoka juu ya kazi. Kazi, sababu kuko na kazi zingine za faida. Lazima Biblia ilisema hakuna faida kwa wazalimu ndani ya makosa. Ingawa watu wanaweza onekana wamefanikiwa, wamepata faida, roho yao inateseka. Nilikuwa nasikia pastor yangu yuko ananiambia, anasema nilikuwa kwa mtu fulani, sitamtaja jina, anasema yeye ni tajiri sana. Nikisi alikuwa ananiona, anasema Mbona wewe uko maskini? Mimi naona kama unaishi mzuri kunipita. Asa mimi naona haujali, hauhangaiki. Uko ndio unacheka, unafurahi, unaona. Mimi naweza kwenda kukosa wewe basi. Sienda ushindi na iko nasema vile. Yenye inaleta furaha ni nini kwa mwenyewe anaitwa maskini? Ni kwa sababu ndani yake mko uzima ya Mungu.
Mm.
Na anajua kwamba mwingine anaweza onekana iko na mali, lakini ile mali iko na muda yenyewe itaisha na trace ya ule mtu inapotea. Alafu watu washashindwa kuokoka na juu ya kazi. Nikisema mimi naokoka hapa, kule kuna kule tumikaka wanaweza nifukuza. Ona kule ndio napata chakula ya watoto. Nikisema mimi naokoka hapa, hii kuokoka itaacha mimi naanza shida kutengeneza tumbako. Sababu yuko watu wenye washagogewa mtumbako mpaka akiikosa anaweza vuta hata mayai ya sabuni. Kuko watu wenye washalogeka kabisa mtumbako. Sasa anasema nikiokoka hivi vitanisumbua. Kuko na mwingine wenyewe yeye alikatala kuokoka, anakatala kuokoka, anasema nikisema mimi naokoka hapa fiancé anaweza nikataa. Niwaambie, Yesu iko zaidi ya fiancé. Mwenyewe sisi tunazoea kuambia wenyewe nitakuchunga. Si vile mesa yenyewe wakati watakuja wewe ndio utakuwa wa kwanza kuingia mtunafuu. Hapa niliongea na mama gani nikasema usikuwa unaniambia niko mtunafuu.
Yeah, unajipeleka.
Jusa yenyewe watafika hapa, wakisha kuzibula pale tunakuwa obligé nishuke. Sasa wewe nausha sema siku huru. Akasema usikuwa unaniambia niko kule mtunafuu. Kwanza mko vumbi. Mtu anatoka kama ushagonjwa grip kule yuko mtunafuu. Si mwenyewe ulisema utamchunga, mimi yeye ndio anakuchunga. Si yeye anakufichia sasa siku kusema niko mtunafuu.
Hey, chef.
Ili fiançailles sibadanganye kusema nikiokoka hapa fiancé atanikataa. Unaona kataliwa leo usikataliwe kuingia mbinguni. Tutaenda haraka. Nilienda ona na kitu kingine kinacha watu wanashindwa kuokoka na ingine ni roho. Mtu anasema nikishitumatuma kuokoka hapa mtu anaenda anguka. Kisha inakuwa anguko kubwa.
Mm.
Inakuwa mapineni. Mwenye jiachie yako. Iko watu biko na roho. Anasema mimi sasa mimi naokoka hapa vitu vinaingia badilika.
Oga wa kesho.
Ni watu wengine huko watu washashindwa kuokoka sababu biko na projet ya makosa. Huko na ingine nilipata ni projet ya makosa. Mtu unaishi na unasema ninaomba tu nifanyake hiki kitu. Ule kiwanja sasa tulikuwa na ubiri kule, tulikuta mtu mmoja ni mama president na yuko mkanisa. Anasema hata niko na hichi cheo yangu. Mimi nishasema ninaomba na mimi tu nione mwanaume wa nchi kama anafanana namna gani. Sasa sisi tunakwenda mhubiri, mahubiri na dunda. Sisi tunaenda mhubiri haikamati. Kumbe mtu yuko na projet ya makosa. Na wewe unaweza uwezekana uko nao. Nikisema mimi naokoka hapa na nashindwa kufanya ile projet wangu. Huko na yuko na projet ya kuiba. Wenye mtu ashapanga jinsi ya kuiba. Sasa wewe waliingia mrao banki Kinshasa. Usiwaze wale waliingia mwe hivi. Wale watu walikuwa washashipanga. Washapitia madirisha milango yote, wanasema mule tutembee kama ni Mungu. Huko na watu wenyewe washashindwa kuokoka sababu biko na projet za makosa. Wale mwingine anasema ule mtu ndamlimiaka tu. Alafu anaanza urafiki, anaanza urafiki, anaanza urafiki. Niwaambie, mtu anaweza kukuheshimia na haya kwa rafiki yako. Mimi akikuwa rafiki yako anaignore maneno yako. Alafu mtu anaposema nijirafikie kuyeye, nijirafikie kuyeye, kumbe na iko na njama zenye anataka. Bali watu viko. Na ile nayo pale vitu vingine vinaacha watu wanashindwa kufanya nini? Kuokoka. Inaweza kuwezekana na wewe mko unasema hapana, mimi nishaona tu sitaishiki au masere humu, ndabeba kabo tu.
Mm.
Hata maneno ya Mungu pia namna gani, ule mtu msimwazie kuelewa ataokoka. Basi ile yote tunakutana nayo. Unajua kutana mtu iko mwingize mwaka inaisha na ingine na ingine na ingine. Na iko tu anaendelea projet zake za makosa.
Nikisema mimi naokoka nakuwa napata unité wapi? Nikisema mimi naokoka, telefoni yangu ikiharibika nipata wapi? Na pale ndio kwenye wajeni fie wanarudiaka mamimba. Sababu niwaambie kitu ya garçon, hata iko transport haikuwake suru sudeni. Mwisho tu utaipata. Hata ikuwe za message, mwisho tu utazipata. Ile ya watangazia ni wahusika. Mwende ndipo mnatembea. Malelezana hiyo mwisho kuwa kwa macho makali. Mnaposema hawa waliana hapana, tuende tu kwa baba. Unasikia mtu yuko anasema kupendana na wagarso ni kujisumbua. Omwe yule bwana wa mtu analeta kidogo. Wale watu wataenda mmoja na washa pata na ripasi.
Mm. Ndio.
Mwenyewe unajua ni bwana wa fulani. Inaweza wezekana na mwingine yuko hapa anakuombea anasema huyo mtu angelikufa. Juu akikufa sawa yule bwana anaweza usahau.
Ah, ah, ah. Hatakufa.
Usahau. Wapendwa, inaweza wezekana ushashindwa kuokoka na sababu uko na project ya makosa. Na mwingine wanaweza sema usiturunge bwana. Anasema ah, huyu naachanaka naye tu. Siwezi runga naye. Njoo utakutana mtu anakota, mtu anakota. Sikia mambo ya kukota.
Ambulunga.
Sasa miracle ndio na hiyo Kiswahili.
Eh.
Kukota kama ni kusema nini?
Mm.
Donc mtu iko anaendelea kukomala, mtu iko anaendelea kukomala, maneno ya kusema na mimi akose mimi za roho haijui. Sababu yeye anasema hapa ni kichanga tu. Mimi naenda. Wapendwa, kuokoka iko tofauti jinsi unajua. Kuokoka ni nyingine. Kuokoka ni kupata uzima wa Mungu ndani yako na kuishi Mungu. Kuna nafasi ya tatu. Nilikuwa nasoma verse nyingine ni Paulo anaambia watu, anasema kusoma yenu isikuwe na kwa wakati niko na nyinyi tu.
Mm.
Mimi nataka kama siko muonyeshe wokovu wenu mkitetemeka.
Mm.
Sababu Mungu njoo mwenyewe. Na ile mimi nataka sasa hivi pastor ashaenda. Nasikia pastor haiko huko. Ile ranje kwanza hayo yote inakuwa wazi. Viti vinafika sijui pale kwenye. Hapo siku ya sita watu wanapata konje. Juu pastor haiko. Ile mkosa na hiyo mnakosa ile. Sasa pastor haiko na watu hawatasoma. Ndio unasomea njoo pastor. Maana kama haiko na wewe hauko. Ukisha kwenye hatuko hapa, ukazia makosa ikipatikana, wewe unaweza iacha. Jinsi unafanana unaweza iacha. Wapendwa, kuokoka ni kupata woga ya Mungu na kuishi Mungu kote kwenye unapita. Tukienda kumaliza, tutamaliza nukta yetu ya mwisho yenyewe inasema kama ukitaka unaweza okoka leo na kupata faida za wokovu. Faida yake. Mapema niliona make mtu anaweza taka na okoka, sikuacha ile kusema leo. Kama ukitaka unaweza okoka leo. Pale nilikuwa nimeimba nyimbo moja yenyewe iko kitabu ya nyimbo yenyewe kosa ya mwisho. Wazee ndio wanaiona, inasema hivi: kama ukitaka kuwa mtu wake Yesu, kama ukitaka kumfuata Yesu, kama ukitaka utulivu na salama, ukaribishe
Kama ukitaka kama uishe Yesu
ataondoa dhambi zako zote na utaipokea nguvu zake. Ukiokoka
okoka utaona
utaona kwamba ni vema kumfuata Yesu.
vema kumfuata Yesu kweli.
Malazima hiyo tutawafundisha haya.
Mm.
Kama ukitaka yaani Mungu alipoleta wokovu hakutaka ikuwe sawa sheria ya serikali yenye kama hautaki kuobey watakufunga.
Saa 34. Mm.
Hapana, Mungu alitaka kuokoka ikuwe shida ya mtu. Wewe peke usichagulie kama ukitaka.
Mm.
Kama ukitaka unaweza okoka leo. Na Mwaebrania ilisema kama leo unasikia Msifanye mwili yenu kuwa migumu kama leo. Na wewe yenyewe inaachaka unashindwa kuokoka kwa sababu unasema maneno sasa inahubiriwa unaitikia mwingine, unasema ule angekuwa hapa kumbe alisikilie. Ile nayo akasio inaacha watu wanashindwa kuokoka. Kumbe wewe unajua tabia ya mtu peut-être haufurahie, kisha mwalimu sasa atahubiri unasema angelikuwa hapa, kumbe amepata yake. Sasa kuna ilikuwa mwingine. Wewe ndio walisema kama ukitaka, bila kama wanataka, kama ukitaka unaweza kufanyika mwana wake leo. Ili kuokoka ni kutaka. Na mule kuokoka Mungu faida zake. Haitoshi. Niwaambie, wakati tunafuata Yesu au wenyewe walifuata Yesu, huko vitu walipata kwa Yesu. Hata na Yesu alishikia jibu ya Petro wakati yenye Petro aliambia Yesu, sasa Yesu, tumeacha vyetu vyote, vyote tumeviacha, makazi zetu tumeziacha, tumekufuata wewe. Sasa kwenye tunaenda kwanza hauna na kwa kulala wewe. Sasa tutakupata kwa nini? Wapendwa, jibu yenye Yesu aliambia Petro, alimwambia mtapata mara mia, mtapata faida huku dunia, vile na kwenye tunaenda mtapata na faida, mko na uzima milele.
Mm.
Kukuita kuokoka haiko kukuchukia. Kukuita kuokoka haiko kusema tunapenda kesho ukufe.
Mm.
Hapana. Wokovu haiko ulozi ya kusema tunataka kukuua, lakini tunataka kukutengeneza ukuwe mtu wa faida kwa nchi, ukuwe mtu wa faida kwa shamba yako, sababu kwa watoto wenyewe donc wanachokesha wazazi mpaka mzazi uliyeanza naomba anaanza lia.
Mm.
Sio kuna watoto washakimbiza mama mnyumba kusema mama, bwana wako amekufa, hivi yako imeishia hapa na wewe jitafutie njia. Bali ni watoto. Ili wokovu wakati unaikataa, maana pale unakuwa rebelle. Ndio vile walisema kwa Francais. Wanasema mwenyewe anakataa kuokoka kule ni mwasi, ni rebelle. Manake tusome verset moja. Na tuko naenda kumaliza. Kama ukitaka kuna nyie mwenye nyumba. Mimi nawaza haiko kusema nyie hamkuwa sawa msika wengine. Nyuma ya kuwapenda na kuwachagua, mnaikala kwa nyumba yetu, mnakuwa wa faida kwetu, na sisi tunakuwa wa faida kwenu. Huko matunda ile mnazaa. Ili kuokoka kuko matunda ya wokovu yenye tunapata nyuma ya kukubali yeye anayekuwa na uwezo ya kuokoa. Biblia haikutosha, haikusema tu ile, lakini ilisema kuokoka haishii huku tu. Avant tusome ile message, tusome Jean chapitre 8 verset soma 37. Ili wokovu wakati yenye tunakubali Yesu ambaye alikufa kwa nafasi yako. Est-ce que mshaiwa ile? Yesu alikufa kwa nafasi yako. Bakasema mama yake Yesu amekufa kwa nafasi yako ili wewe hautakufa tena. Urudie nyumba, wewe usherehekee. Ule si ni Yesu. Mazambi zenyewe ushafanya. Yesu anasema nimezifuta na sitazikumbuka tena. Si ule ni Yesu. Yesu yeye mwenyewe anasema mtu yoyote mwenyewe anakuja kwangu au mwenyewe ananipokea, ule mtu nitampa uzima. Wapendwa, hata na bila vile maisha hayo peke inatutakulisha. Nilifika siku moja quelque part, alafu wakati yenyewe haikuwa hapa, nawaza ilikuwa Burundi. Wakati nilifika pale, kumbe mtu anamaliza kupiga bibi yake. Mara moja bibi sasa kuna panga chakula ya mgeni. Mimi naona hukushavimba. Kisha ndio anaanza kusema pale alikuwa sasa gisi nimeona si mama ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa, hizi siku vraiment magonjwa. Kumbe naasha kupiga. Wewe unaweza fanya mwaka kwako na huyo pigiwa. Hawezi shukuria yeye kusema ewa vimbo zinalumaka.
Siku moja nishakula fimbo mwile 2012, tena fimbo za M23. Mimi nishakula nifahamu prison ya 3 jours. Ilifikaka wakati yenyewe vijana walifanya garage. Tena malheureusement wa quartier yetu mara moja sie wote wakaenda tutafuta. Sema nyinyi njoo mlitutatiza usiku. Tukaenda mprison, tukakula fimbo mpaka huko fimbo zingine zenyewe zikishakuwa za mingi hauzisikiake. Hauzisikiake zile fimbo. Alors fimbo inalumaka kama umepata mtu mwenyewe amesema nimeokoka, bwana yako ameokoka, mke wako ameokoka, muone kuwa faida kwa wewe. Sababu wokovu iko na faida yake. Mwingine aliniingia anasema mbona kuko na wengine wenye hawaokoke mbona wanapendana huku sana. Nikamwambia nyumba ya watu usilinganishe na yako. Sababu unaweza ona watu wanapita mgari washafanana, washapendeza sana. Na ukienda uliza ule mama habari za huko, atakwambia lingine. Atakwambia lingine. Hivi kuokoka iko na faida yake. Mwalimu Shapata
3 na 7. Wote ambao Baba ananipa watakuja kwangu.
Anasema watu yote wenye wataitika Yesu mara moja watakuwa watoto wa Mungu. Sawa? Watakuwa watoto wa Baba. Na wale watu Biblia inasema watakuja na kwa Yesu. Sababu Yesu alisema anaenda kututayarishia nafasi. Soma mwalimu.
Wote ambao Baba ananipa watakuja kwangu,
Wale watu kwangu njoo mwenyewe watakuja.
naye anayekuja kwangu sitamtupa nje kabisa.
Anasema kila mtu yote mwenyewe atakuja kwa Yesu, mambo ya kumtupa nje haisahau. Ile haiko faida.
Faida.
Ile haiko faida kabisa. Yesu anasema hata kutupa nje. Sababu kuko watu wengine watakamataka kabisa masikio wanaenda watupa. Pale ndipo nilipata kuverite nyingine kusema kumbe unaweza katala kuokoka, mimi hautakatala kuingia ziwa la moto.
Kwanza kwa na wewe.
Inaweza wezekana ndio tunaenda siku watakukamata hautasema niache. Pale hakuna ile kukataa. Na haitoshi, unaweza katala kuokoka leo, lakini na dhambi hazitakuhurumia. Huko mbele dhambi nyingine tunafika unashangaa. Na wewe unamsikilia huruma. Hivi njoo yoshafanana. Na dhambi hazitakuhurumia na tungali yako. Na dunia hiyo peke haitakuhurumia. Kwa sababu ingelikuwa kusema dunia inahurumiaka na wenyewe dunia, kumbe hatuonake mwizi anachoma mwizi mwenzake. Alors usishangalake. Usishangalake. Alafu Yesu anabembeleza watu anasema hapana. Mtu yoyote mwenyewe ananikubali mimi, ule mtu sitamtupa nje.
Amen.
Hivi tunamtangazia leo kwamba kama unakubali Yesu, Yesu hatatupa wewe nje. Kwa maneno ya kwenda mbinguni hata kusahau. Hata na tungali yako. Yesu ndio mwenye anaweza tengeneza nyumba yako yenye iko karibu kuishi. Yesu ndio mwenye anaweza kutengeneza na unakuwa wa faida na kushamaa yeye. Sababu wakati wazazi wanakuzaa, wanakuzaa kusudi uweze kuwa mtoto bora kwao. Message unakuwa ishi tofauti, maana wanageuka mzigo, msalaba. Na kushamaa yetu alichukia tayari mwenyewe nilitilize, mimi nasema ni watu bila faida. Bongo mkia kupana hibunga yenyewe nasema leo tutakula tena, baba anaenda kukunyia pombe yenyewe utakula leo. Ukisha kuita huyo mtu bila faida tena unaweza sema nakuchukia. Alors Yesu anasema hata watupa nje. Tuachie ile verse pale. Tusome ya mwisho tukimaliza. Sura 8 na verse 35. Yeyote ambaye atakubaliana na Yesu, ule mtu ameona nini?
Anaona uzima. Uzima.
Ameona nini?
Uzima.
Ameona uzima.
Naye atapata ukubali kwa Bwana.
Ule mtu Biblia inasema atakubaliwa na Bwana.
Kutokuokoka ni kujiumiza wewe peke. Ndio unakuwa sawa mtu mwenye alikuwa na meyala na wazimu. Wazimu wakati ilikuwa ndani yake, mara moja inaacha, haitamhurumia kwanza yeye peke.
Mm.
Mara moja inaanza msukuma yeye peke, aanze akamate majiwe na kuanza kujikatakata. Anatosha ile wazimu ya dhambi ambayo zimefichama ndani yako, na mara moja unaanza ishi na huko unajifurahia wewe peke, na huko unafurahia kwa Mungu.
Mm. Mm.
Anayeniona mimi ameona uzima, na ule Mungu anapata ukubali kwa Bwana.
Ndio. Mm.
Basi unakataa kumwamini pale, wewe peke unajitesa.
Mm.
Mimi nawaza hiyo andiko imeishia pale.
Wote ambao wananichukia wanapenda mauti.
Mtu yoyote mwenye anakatala Yesu anapenda mauti.
Mm.
Sijui kama katikati yetu hapa nani mwenyewe anaweza penda akufe, hata tuko huku, sababu inaweza wezekana ufurahie kifo cha huyu. Nani mwenye anaweza penda hapa tumuombee asianguke?
Hakuna.
Mimi nawaza hakuna. Kisha wanasema kukatala Yesu ni kujitafutia kifo. Ingawa wanasema hakuna, mimi kama unakatala Yesu, wewe peke unajitafutia kifo. Wapendwa, tunamaliza tukikuita kwa wokovu. Tukisema Yesu wakati alitengeneza wokovu, alitengeneza iko wokovu mtimilifu, iko wokovu yenyewe inaenea, ili kwamba ukiipokea iweze kukubadilisha wewe na tabia zako zote na nyumba yako yote na jeunesse yako yote, kila kitu chako chote kiweze kutengenezwa. Ili haiko kitu ya mubaya yenyewe tunakuitia nayo. Alafu nyimbo ilisema kama ukitaka unaweza kuwa mtu wake Yesu.
Mm.
Tuombe Mungu.
Tenda maajabu, umetenda miujiza, kweli umetenda maajabu. Haleluya, kweli umetenda maajabu. Hey. Umetenda maajabu, umetenda miujiza, kweli